Taharuki imeibuka miongoni mwa wakulima katika maeneo mbalimbali ya nchi kufuatia changamoto za upatikanaji wa mbolea wakati huu wa msimu wa kilimo. Baadhi yao wanasema uhaba huo unaweza kuathiri pakubwa uzalishaji wa mazao ikiwa suluhu haitapatikana kwa wakati.
Kila kucha tunapoenda kuuliza tunaambiwa mbolea hadi next month, of which April, early April. Na early April itakuwa imepita planting season. Ndio maana tunauliza serikali waweze kutuangalia wakulima haswa wana Trans Nzoia.
Wakulima wanalalamika kuchelewa kwa usambazaji wa mbolea huku wengine wakieleza kuwa bei imeendelea kupanda na kufanya iwe vigumu kuimudu. Hali hii imezua wasiwasi kuhusu mustakabali wa uzalishaji wa chakula katika miezi.
Tumekuwa na changamoto ya mbolea, maana hakuchakuwa na mbolea. Wakulima wamekuwa wanahangaika hapa.
Tunatarajia mbolea mzuri, nini hii ambayo inaitwa OCP, lakini haipatikani na wakati wa kuvuna au kupanda imefika.
Serikali kwa upande wake inawahakikishia wakulima kuwa hatua zinachukuliwa kuboresha usambazaji wa mbolea ili kuhakikisha pembejeo hiyo muhimu inawafikia wakulima.
So the reason why is a scrambling for fertilizer is logistical issues. We are working on them. I know that areas such as here, Uasin Gishu and so on have been caught by people across the country, but I know that NCPB is doing whatever they can to ensure that we deliver fertilizer.
Huku wasiwasi wa upatikanaji wa mbolea ukiendelea, wakulima wanatarajia hatua za haraka. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Joan Wambui.